Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameungana na Watanzania katika kuomboleza kifo cha Bernard Membe, ambapo kupitia Twitter na Instagram ameandika, nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha ndugu Bernard Membe. Kwa zaidi ya miaka 40 ndugu Membe alikuwa mtumishi mahiri wa umma, mwanadiplomasia, mbunge na waziri aliyetumikia nchi yetu kwa weledi. Pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema. Amina. Sasa daktari binafsi wa Bernard Membe, Profesa Harun Nyagori, amezungumza na waandishi wa habari na kueleza kile kilichosababisha kifo cha Bernard Membe. Amesema kwamba kimesababishwa na ugonjwa wa maambukizi ya mfumo wa mapafu hewa. Taarifa hiyo ya daktari inakuja kipindi ambacho kumekuwepo na taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii kuhusu chanzo cha kifo chake. Membe amefariki dunia Ijumaa hii Mei 12 katika hospitali ya Albert Kairuki jijini Dar es Salaam. Akizungumza nyumbani kwa marehemu, Profesa Harun amesema ugonjwa huo unasababisha mgando wa damu na kuzuia mapafu kupeleka hewa ya oksijeni. Amesema hali hiyo inaweza kumkuta mtu yeyote mara tu anapopata maambukizi kwa njia ya hewa, hata kwa wagonjwa wanaopata pneumonia pia inaweza kuwakuta. Hapa amenukuliwa akisema, kinachozungumzwa huko mtaani kwamba mzee ameuawa, amepewa sumu sijui nini, hiyo iondoke. Ukweli ni kwamba amefariki kwa maradhi ya kawaida, alisema Profesa Nyagori, ambaye pia ni mtaalamu wa magonjwa ya moyo kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI. Hata hivyo, amesema ugonjwa huo hakuwa nao muda mrefu, bali ulimwanza siku 3 zilizopita kwa homa na kifua, lakini juzi ndo ulizidi. Kwa upande wake, Jerome Rwanda, ambaye ni msaidizi binafsi wa Membe, amesema kabla ya taarifa ya msiba walikuwa pamoja na mwanasiasa huyo saa 6 usiku kwa mazungumzo mbalimbali. Amesema muda huo hakuwa na ishara yoyote ya kuugua zaidi ya kikohozi, tena hakikuwa kikali kiasi cha kutishia uhai. Kwa mujibu wa Rwanda, saa 11 alfajiri alipigwa simu na mke wa Membe kupewa taarifa ya ugonjwa wake na alikwenda kumpeleka hospitali ya Kairuki iliyokuwa jirani na eneo hilo. Rwanda anasema walipofika hospitali, Membe aliwekewa kifaa cha usaidizi wa kupumua na baadaye chumba maalumu cha wagonjwa mahututi. Lakini wakati anasubiri nje ya hospitali hiyo saa 1 asubuhi, anasema aliitwa na mmoja wa madaktari akitakiwa kuingia ndani, na ndipo alipopewa taarifa ya kufariki kwa Bernard Membe. Bernard Membe atakumbukwa pamoja na mambo mengine kushika nafasi ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kuanzia mwaka 2007 hadi mwaka 2015. Na aliwahi vile vile kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2020 akiwakilisha chama cha ACT Wazalendo. Ameacha mke pamoja na watoto watatu ambao majina yao ni Cecilia, Richard na Dennis. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.